Kwa majina naitwa Nebu Mandanda. Mchezo wetu kwa kweli ulikuwa mzuri, nashukuru Mungu, wachezaji wangu wamefanya kazi vizuri. Kwa nashukuru sana kwa ushindi tulioupata. Pia hii ni taarifa pia kwa ambao wanakuja mbele yetu, ni kwamba hiki walichokiona leo watakiona zaidi. Milioni 10 tunaitaka.
Kipindi cha kwanza mlionekana kutengeneza nafasi lakini hazikuweza kutumika na mmelazimika kupata goli la dakika za mwisho sana. Pengine ugumu ulikuwa wapi kama wachezaji mkoa kupata matokeo?
Kipindi cha kwanza tulikuwa tulicheza, lakini wapinzani wetu walikuwa wapo vizuri katika kukaba, wakaweza kuzuia na sisi tumeshindwa kutumia nafasi, lakini tulivyorudi nje coach akatuelekeza namna ya kufanya, ndio maana kinaonekana hiki kilichotokea hapo.
Mmepata matokeo na mashindano haya mmeyashiriki yana thamani kubwa, pengine unazungumzaje mashindano yenyewe na hata wadhamini wa mashindano?
Kwanza nipende kushukuru Vunja Bei, amefanya kitu ambacho kikubwa, kitu kikubwa sana kwa ligi kwa ujumla, kwa Iringa hii mimi nahisi hiki ni kitu kikubwa sana, ameona mpaka vijijini. Kwa tunashukuru sana. Kwa naamini mimi nitatoa wachezaji wataoelekea Yanga kama 10 hivi wapo.
Na kwa majina naitwa DJ Kiongozi, nimetokea timu ya Fox FC inapatikana Lulanzi, na tumekuja kupambana, yani haijaisha mpaka iishe. Yani hapa ndo kwanza tupo mwanzoni.
Matokeo umeyapata leo ushindi, lakini kama imekuwa ngumu sana kwa kupata matokeo, ugumu ulikuwa wapi?
Tulikuwa tunacheza game ya knockout. Knockout inahitaji plani nyingi sana, na mpinzani alikuja, alikuwa anacheza mpira wa kujisahau, tukasema tutumie counter attack, na Mungu si Asmani, tumetumia counter attack tumefanikiwa.
Wapinzani wako na wazungumziaje kwenye mchezo wa leo?
Wapinzani ni wazuri, wapinzani ni wazuri, na kwenye mpira makosa huwa yanatokea. Kwa hiyo wamefanya mistake, tumewaweka, ndio hivyo, wamekuja kati, game imeisha.
Mashindano yenyewe wanazungumzaje na wadhamini wa mashindano?
Mashindano yako vizuri na kama nilivyosema mwanzo, haijaisha mpaka iishe. Tunaitaka milioni 10, otherwise tunawakaribisha sana Kilolo na mdhamini achungilie tena, maana kwenye ile kanda sisi tumekuja kama wageni waalikwa, lakini tunamtaka tena achungilie mpaka zile kanda za kule, tunamkaribisha sana. Hata nyinyi waandishi wa habari, baada ya hili tunawaahidi vibe litakalokuja game ijayo, sola kitoto. Yani hapa tunakuja chuma kikoli moto. Hapa nilikuja na wachezaji 13 kwa sababu opponent mwenyewe nilikuwa namuona anacheza ligi ya mkoa, nikamwambia mimi nitamletea kitongoji atajifunza, na ameona mpira hauchezi mdomoni. Mimi nashukuru sana kwa kupata matokeo na Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata matokeo.